Na mbele yako ambaye nakuachia ofisi sasa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais na kuendelea kuahidi kwamba kutumia akili, uzoefu, ushirikishwaji wa watu wote, nitaendelea kufanya kazi vizuri ili kuhakikisha nakidhi matarajio yake, lakini kubwa kuwasogelea wananchi, kwa sababu tunajua mamlaka kuu iko kwa wananchi ambao ndio hasa sisi tumetumwa tukawatumikie. Na kupongeza pia na wewe, naamini tuko pamoja, tumeendelea kupewa heshima hii na Mheshimiwa Rais. Karibu sana wilaya ya Babati, karibu sana. Hapa ndipo makao makuu ya mkoa wa Manyara. Na hapa kuna halmashauri mbili, iko halmashauri ya wilaya ya Babati ambayo ndio kubwa actually na ndio iliyozaa halmashauri ya mji. Wao wana kata 25, wana karibu vijiji 102 na vitongoji karibu 408, ambao mwenyekiti wake ni hapa Brother Noya. Lakini iko halmashauri ya mji ambayo yenyewe ni ndogo kidogo, ina kata 8 na hapo kuna mitaa hapa mjini, lakini pia kuna vijiji na vitongoji. Utavielewa vizuri baadaye. Tunayo majimbo mawili ya uchaguzi na mbunge mmoja ambaye anatokea vijijini ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Daniel Barang Silo, lakini pia tuna mbunge wa jimbo la Babati mjini Madam Pauline Gekul. Viongozi wote wa kuchaguliwa ni marafiki wa ofisi ya mkuu wa wilaya na ni comrades hasa, watakusaidia sana, na wote kwa kifupi, hakuna hata mmoja ambaye tunatazamana naye tofauti. Wote wametupa ushirikiano bungeni kwa ajili ya kutafuta rasilimali na kuleta huku, na tuna ushirikiano mkubwa sana na viongozi wote wa kuchaguliwa, kuanzia madiwani, wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji na waheshimiwa wabunge wetu wote, they are very supportive. Wilaya ya Babati ni wilaya ya wakulima na wafugaji hasa hasa, na hata mapato yetu mengi yamejikita sana kwenye kilimo. Kilimo ndio shughuli mama. Ukitokea ukame au mvua zikienda vibaya, mambo mengi sana hapa yanakuwa hayaendi vizuri. Ingawa kiasi kidogo tuna shughuli za viwanda vinaibuka hapa. Kuna viwanda vya kutengeneza mbolea, kuna viwanda vya vinywaji, kuna viwanda vya sukari viko hapa, lakini the dominant ni watu wa kilimo na ufugaji. Kwa hiyo hao ndio wateja wetu wakubwa na ambao hasa watakuwa wateja wako wakubwa. Wako watu wana mashamba makubwa hapa kwa ajili ya kilimo ambao kiasi fulani wanakuwa na friction na wananchi. Ni mambo ambayo yako kwenye taarifa utayaona, lakini mengi yako manageable. Tunafanya win-win situation, tunawalinda wananchi, lakini pia na wao tunawatafutia haki zao za kusurvive kulingana na hati za mashamba yao. Tuna shughuli pia za utalii kama nilivyokuambia, tuna hifadhi mbili kubwa hapa ziko na yote ni maeneo yako, utabidi ukawaone. Wanahitaji sana support ya mkuu wa wilaya wakati fulani kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao, watakuwa wanakueleza. Lakini tuna hizo hifadhi za wanyamapori kama nilivyokuambia za WMAs ambayo tunayo hiyo moja hapa, na yenyewe hasa hasa mlezi wake ni mkuu wa wilaya kwa mujibu wa sheria. Yaani mkuu wa wilaya ndio mlezi na ndio mwenyekiti wa baraza la maliasili la wilaya kuu. Kwa hiyo utakuwa busy kidogo na shughuli za nje ya shughuli zako kwa uwepo wako kwa mjini. Kutakuwa na mambo mengi sana yatakayojitokeza ambayo yatakuwa nje ya shughuli zako za kila siku za ukuu wa wilaya, kwa sababu pamoja na kwamba hii ni wilaya ya Babati, lakini pia ni makao makuu ya mkoa. Hilo litakuwepo. Kwa hiyo itabidi uwe karibu sana na katibu wa mkuu wa mkoa ili akusaidie kukueleza nini kinaendelea at a policy level, ili usiwe kuwa wewe unapanga sasa ratiba za, unajua kwa sababu wilaya ni kubwa, unaweza ukajikuta umepanga ratiba, umeita watu, umetumia, na kuna maeneo fulani kutoka huko mpaka hapa ni nauli shilingi 7,000. Mwananchi wa kawaida labda anataka kumuona mkuu wa wilaya na umekubali, bwana kesho tuonane, anakuja amelipa shilingi hizo, afu anakuja hapa bahati mbaya anakuta sio umemkimbia, ila yametokea majukumu haya ninayoyasema. So na vitu vingine vinakuja abruptly. Kwa hiyo kutakuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa karibu sana na ofisi ya mkuu wa mkoa, hasa katibu. Sio lazima akupigie wewe, ukikaa siku mbili mpigie tu, bwana kuna nini huko, at least ili wewe ukishasikia sasa ndio una sasa kwamba bwana kuna waziri fulani anakuja, kiongozi fulani anakuja, wote wakija ni wa kwako. Na kwa sababu hapa sasa ni njia panda, watu wengi sana wanakuja, ni maeneo ambayo ni vizuri nikakueleza, ndio utakuwa mwenendo wa maisha unaofuata. Taasisi zote zilizoko hapa Mkuu wa wilaya ni baba yao. Kuachana na kwamba wao wana sheria na kanuni zinazoongoza taasisi zao, lakini nataka nikwambie without fear of contradiction, wamekuwa na heshima kubwa sana kwangu.
Sikuwahi kutegemea kuishi kwenye wilaya hii Babati. Tajuzi waambia Babati, I was like okay. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yameandikwa kwenye viganja vyake. Lakini zaidi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini. Najua Tanzania ina wananchi wasiopungua milioni 60. Lakini ilimpendeza yeye na vyombo vingine vya uteuzi kuona kwamba naweza kumsaidia kwenye eneo hili. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru sana, na najua ni kwa neema tu nimepata nafasi hii. Lakini tatu, nimpongeze kaka yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Babati, Mheshimiwa Lazaro Twange, kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwenye wilaya hii, ambayo imemfanya Mheshimiwa Rais aendelee pia kukuamini kwenda kumsaidia kwenye eneo jingine. Nakushukuru sana kwa kweli kwa kazi hiyo kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Najua kazi nzuri ikifanyika huwezi kufunika. Kwa hiyo hata tu nilipoteuliwa watu wakaniambia, hapo umeenda sehemu nzuri, wenzako wameshafanya kazi nzuri sana, kwa hiyo unaenda tu kuendelea na yale mazuri ambayo wamefanya. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe pamoja na timu nzima ambao mmekuwa mkifanya kazi hii ya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuja kushirikiana na wenzangu, viongozi wenzangu wote ambao mko mahali hapa. Kamati ya usalama ikiongozwa na katibu tawala wetu, lakini halmashauri zikiongozwa na wenye viti wetu wa halmashauri, lakini pia wakurugenzi. Tuna magavana wetu, tuna watendaji, tuna taasisi, kwa structure zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukidhi matakwa yale ya kwenda kumsaidia Mtanzania au mwana Babati. Mimi nimekuja kwa ajili ya kushirikiana nanyi. Nimepewa nafasi yangu na mimi kwenye ile structure, lakini ninatambua nafasi ya kila mmoja katika kutimiza majukumu yetu. Tunategemeana. Hakuna mkubwa wala mdogo katika mzunguko huu, kwa sababu kukitokea tu hitilafu kwenye, hata kama ni kule chini kwa mtendaji, mwingine anaweza kusema mtendaji si mtu tu yuko kule chini, lakini kukitokea hitilafu tu kule, structure nzima ina stop function. Kwa hiyo my brother, ninakushukuru sana, nimesikia yote na wote ulionikabidhi, na nikushukuru kwamba nilikuwa nimekaa kimya pale, yananiingia kweli kweli, na hasa mahusiano, swala la mahusiano yote yameniingia, na umejaribu kuchambua node kwa node katika eneo hili ambalo tunategemeana katika utumishi. Nitakwenda kusimamia hayo na nitakwenda kuyazingatia hayo katika utendaji wetu. Lakini na mimi wakati naaga at one point nyumbani niliambiwa na wazee kwamba ili kutekeleza majukumu yetu ya kujenga taifa letu, mambo matatu makubwa yanatakiwa kuzingatiwa. La kwanza ni kila mmoja kujua nafasi yako kwenye eneo lako, wajibu, mipaka na jinsi ambavyo unaweza kushirikiana na wenzako. Baada ya kulijua hilo, itatusaidia kila mtu sasa kuweza kufanya kazi zake kwa uhuru. Lakini pili, human resource.
Na uzuri ni kwamba wote hapa ni wakuu tunasimamia watu wengine chini yetu. Kwa hiyo huwezi kutekeleza majukumu yako peke yako. Unahitaji human resource. Na hiyo ina maana wale wote ambao wanakuzunguka lazima wawe kwenye hali nzuri ili muweze kutimiza malengo. Kwa hiyo hata malengo au majukumu ambayo mimi nimepangiwa hayatatimia kama kwenye timu hii watu wengine watakuwa hawako happy. Kwa hiyo na hiyo inashuka mpaka kule chini. Kwa hiyo hilo nitazingatia sana na nitaomba kila mmoja azingatie hilo ili kwa pamoja tuweze kufikia lengo. Lakini la mwisho la tatu ni mahusiano ambayo pia na kakaangu amezungumza. Mahusiano kati yetu, lakini pia na mazingira yanayotuzunguka. Nikisema mazingira ndio hiyo, kuna chama, kuna hayo makundi maalum na wote ambao tunawahudumia. Sasa ni wanababati wote kwa ujumla. Lazima tuhakikishe kwamba tumetengeneza mazingira ambayo ni rafiki kushirikiana, tufikike na sisi tuwafikie ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo tukienda nayo matatu tu, mimi nafikiri yanaweza yakatusaidia sana. Nisiwe msemaji sana, sababu ndo kwanza nimefika. Niko tayari kushirikiana na nyinyi, niko tayari kujifunza, niko tayari kushaurika. Unajua kuwa kiongozi sio kwamba unajua kila kitu. Kwa hiyo kuna kwenye timu kuna watu wazuri sana wanaweza kushauri mambo mengi mazuri, lakini bado haujafika ule muda wa kuweza kuwa simama na kufanya maamuzi. Naomba msiwe na hofu, nafikika kwa wakati wowote, nashaurika. Kwa hiyo kama mlivyoishi na Mheshimiwa Twange, kwa vile alivyonielezea, naomba na kwangu twende tukaishi hivyo. Milango iko wazi wakati wowote, sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza yale majukumu ambayo yeye angetakiwa kuyatekeleza kwa Watanzania ambao wamemchagua. Maana yeye ndo raia namba moja, yeye ndo aliyepewa kazi, sisi wengine wote tunamsaidia. Maana Watanzania wote walienda kumpigia kura yeye, yeye ndo mwenye kazi. Sisi sote tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo milango iko wazi. Fikeni, msiogope. Ila tu yasiwe majungu.